Ndugu mwenyekiti, ulituagiza leo siku ya Idi Mosi katika sikukuu ya mfungo tatu tufanye mambo matatu. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuwapitia viongozi wetu ambao wametumikia jumuiya yetu ambao kwa sasa hawapo tena duniani, kupita kwa baadhi ya makaburi yao kwa ajili ya kuombea dua, na zoezi hilo asubuhi tumelikamilisha alhamdulillah, kwa kutembelea pale Fuoni Kibondeni kwa katika kaburi lile la katibu mkuu wetu wa mwanzo, na la pili tukaenda pale makaburi ya Mwanakwerekwe, pia tukaenda pale tukatembelea kaburi la naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana mstaafu, lakini pia alikuwa naibu katibu mkuu pia wa Chama cha Mapinduzi ndugu Saleh Ramadhan Feruzi. Lakini jambo la pili ambalo umetuagiza ndugu mwenyekiti lilikuwa ni kufanya ile kukamilisha ile tunaita swadaka ya kuchinja, ambayo kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu sikukuu hii ya mfungo tatu kuna tukio maalum la kuweza kutoa swadaka kwa kuchinja kichinjo, aidha ng'ombe, ngamia, mbuzi au kondoo. Sisi leo Umoja wa Vijana tumeweza kuchinjia ng'ombe, lakini pia tumechinja mbuzi kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania. Tumewakilisha katika ofisi yetu hii ya hapa Gymkhana. Lakini la tatu, ndugu mwenyekiti, ulituagiza tuwatafute watoto wetu ambao kwa bahati mbaya wameondokewa na wazazi wao, aidha mtoto wameondokewa na mzazi aidha wa kike au wa kiume. Napenda kukujulisha kwamba walioko mbele yako wote ni vijana ambao tumewakusanya kutoka mikoa mitatu ya Zanzibar kiserikali au mikoa minne ya kichama cha Mapinduzi, kwa maana mkoa wa Magharibi, mkoa wa Mjini, mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kaskazini. Hawa ni wawakilishi wa vijana wengi ambao wameondokewa na wazazi wao katika nyakati mbalimbali kwa sababu mbalimbali. Kwa ndugu mwenyekiti, mimi mkutano huu ni wa kwako, nimesema nitoe huo utangulizi kwa yale maelekezo ambayo umetupatia kama ofisi yako ya hapa Zanzibar. Kwa hiyo mengi utakuwa nao wewe, tunakukaribisha sana ili uzungumze sasa na hadhara ya watoto ambao walikuwa hapa, lakini pia na watoto wengine ambao wako majumbani ambao wanatufuatilia katika televisheni, redio pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia mwenyekiti, utazungumza pia kupitia fursa hii pia wazazi na walezi ambao wako majumbani pia wapo. Kama unavyojua sisi Umoja wa Vijana jukumu letu kubwa ni kuendelea kuwasimamia vijana wenzetu ili waweze kuishi katika mazingira mazuri, lakini pia wawe na mustakabali mzima wa maisha yao ya leo na kesho baadaye. Kwa hiyo unajua lazima utaweza kugusia mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika kipindi hichi cha sikukuu. Kwa baada ya hayo, ndugu mwenyekiti, nikukaribishe sana, karibu sana uzungumze na hadhara hii. Karibu sana mwenyekiti.
Sasa ndugu zangu, kama alivyoeleza naibu katibu mkuu, shughuli yetu ilianzia asubuhi mapema katika maeneo mbalimbali ambayo tuliojiwekea kwa mujibu wa ratiba yetu kwenda. Na ratiba sasa hivi inawahusu watoto, ambapo sisi katika jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana tunayo idara yake wanaodili na watu watoto, wenyewe tunawaita chipukizi. Sasa haitokuwa vyema, na hapa napo nikasema mimi, wakati sisi kazi yetu kubwa tuliopewa ni kuandaa vijana, kuandaa watoto wawe raia wema, wawe viongozi wema wa taifa letu na nchi yetu. Sasa ndugu zangu, mpo tayari kumsikiliza makamu mwenyekiti? Ehe, sasa hii mimi sitozungumza mimi. Shughuli kweli ni ya kwetu kwa sababu idara hii imo ndani mwetu. Lakini nimkaribishe makamu mwenyekiti wa Chipukizi Tanzania nzima. Na mmepata bahati, makamu huyu ni mdada, anatokea hapa Zanzibar, mkoa wa Magharibi. Na hata mwenyekiti wenu pia mdada, ndugu yangu Kaila. Kwa hiyo Chipukizi mara hii mmepata bahati ya kuongozwa na wanawake, jeshi kubwa, wenyewe wanasema ushindi lazima.
Lakini pia kwa upande wa viongozi hakuna seni jua uongo. Kilichotuleta hapa ni kujiunga na ndugu zetu ama watoto wanenu kwa upande wa wakubwa na ndugu zetu au kaka zetu kwa upande wa wadogo. Kwa vile wao wameondokewa na wazazi wao, Mungu awarehemu huko waliko, na sisi tumetumia Idi hii kama kuwafariji.
Hata hivyo, wazazi katika Idi hii wanatakiwa muwe makini sana na watoto wenu, hasa kwa upande wa watoto wasichana, kwa sababu wazazi wengi wanapenda kupendezesha watoto wao kwa mavazi yasiyofaa. Kwa hivyo unatakiwa uwe makini kama mzazi, kwa sababu kuna udhalilishaji wa kila aina, na ili tupinge udhalilishaji, kwanza sisi wenyewe tunatakiwa tukatae na tujue jinsi ya kucontrol. Asanteni.